Muendelee kuwa na imani na jumuiya yetu, kwa vile chaguzi tutatenda kwa haki na uadilifu, kwa imani yangu katika mkoa wa Mjini. Sote tunaelewa, lakini ni wajibu wetu kukumbushana. Umoja wa Wazazi tuna maeneo mawili makubwa. Kwanza ni kuhakikisha ushindi wa Chama cha Mapinduzi unaendelea kuwepo kila chaguzi za dola na chama kinazidi kuimarika. Hilo ni jukumu la msingi ambalo lipo kikanuni na sote tunalijua. Na ndio maana leo hapa tukajipongeza na kuipongeza Umoja wa Wazazi Tanzania nzima kwa kuvuna wanachama kutoka upinzani. Ni kazi moja ambayo tumeifanya ya kusaidia Chama cha Mapinduzi. Lakini pia ushiriki wetu umeonekana waziwazi katika miaka mitano hii kwenye chaguzi za dola, uchaguzi wa marejeo, jumuiya imeweza kuchangia vizuri na tukaweza kupata ushindi. Na ndio kazi mojawapo katika eneo la Umoja wa Wazazi kikanuni. Lakini pia kanuni yetu ina upande wa pili, na upande huu si mdogo, pia ni mkubwa. Huu unagusa jamii moja kwa moja. Tuna swala la elimu. Swala la elimu ni swala ambalo ni la kila Mtanzania, na hili la elimu, malezi, utamaduni na mazingira. Kazi tuliyofanya miaka mitano ndio iliyotusaidia jumuiya ya wazazi kuvuna wanachama kutoka upinzani, kwa sababu jumuiya yetu inaigusa moja kwa moja jamii. Kazi ambazo zimefanywa kupigania elimu katika shule zetu za wazazi, lakini pia katika elimu nzima kwa Tanzania nzima, hiyo imesaidia kuonyesha kwamba jumuiya hii ni ya jumuiya ya Watanzania wote, mbali na kwamba majukumu ya Chama cha Mapinduzi na kwamba ni jumuiya ya Chama cha Mapinduzi. Lakini tunaigusa jamii moja kwa moja katika suala la elimu, tunaigusa jamii moja kwa moja katika suala la malezi. Ukisikia vijana ni hazina ya Chama cha Mapinduzi, walezi ndio wazazi. Kweli si kweli?
Kweli.
Ukisikia kina mama ni jeshi kubwa la Chama cha Mapinduzi, basi makamanda ni wazazi. Kweli si kweli?
Kweli.
Maanake bila wazazi hakuna cha mama, hakuna cha vijana. Hilo ndio lililopo. CCM oye!
Oye.
Wazazi oye!
Oye.
Huo ndio ukweli, ingawa ndio hivyo tena, lakini ndio mambo yanaenda hivyo. Kwa hiyo sasa nini cha kufanya? Naamini viongozi ambao watakuja leo, tutawapata leo, wataendana na haya maudhui ambayo tunaenda nayo. Sasa hivi tunakabiliwa na janga kubwa katika nchi yetu la mporomoko wa maadili. Sote tunaelewa. Hakuna la kufichana, ni mambo ambayo yako wazi, lakini ni mambo ambayo bado ni jukumu la Umoja wa Wazazi, ndio sisi wenyewe hasa wa kushughulikia swala hili la mporomoko wa maadili. Tumepiga vita udhalilishaji wa wanawake na watoto katika kipindi cha miaka mitano na kazi tumeiona. Tunaishindikiza serikali kufanya haki katika kuhakikisha kwamba wale wote wanaofanya vitendo viovu wadhibitiwe na kuhukumiwa, nalo linafanyika. Lakini pia tumepiga vita swala zima la matumizi na uingizaji wa madawa ya kulevya Tanzania nzima. Hayo yote ni majukumu yetu. Kwa hiyo naomba tunapokuendelea mbele, tunapokwenda mbele, viongozi tuliokuwepo tuendeleze hilo, na naamini kwamba vitendo hivyo vitazidi kupungua ikiwa wazazi tutakuwa wamoja.